Tunaendelea na kipindi cha Jambo Tanzania mara baada ya taarifa habari iliyosomwa na Alpha Wawa katika awamu ya pili. Katika awamu hii tutatazama mahojiano yaliyofanywa na Prudence Constantine kutoka Dodoma akiwa anazungumza kuhusiana na utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika mamlaka ya bandari hapa nchini, ikiwa ni kutathmini toka mwaka 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoanza kazi, wamefanya mambo gani, wanataraji kufanya maboresho gani, na nini watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam watarajie. Kwako Prudence.
Kazi hapa kazi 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 kazi, piga kazi piga kazi, Rais Magufuli. Hapa kazi hapa kazi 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 kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Karibu katika kipindi chetu hiki cha kuangalia utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika sekta mbalimbali za serikali ya katika uongozi huu wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Na kwa leo katika studio zetu ninao wataalamu hawa niwaite, ni naye mkurugenzi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa usimamizi wa mamlaka ya bandari Tanzania, Profesa Ignas Rubaratuka. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana, na nikukaribishe sana mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, Engineer Kakoko.
Asante sana, asante sana. Sawa kabisa, nakushukuru.
Karibu sana. Tupo katika kuangalia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ndani ya TPA na tutaangalia katika mfumo wa Mheshimiwa Rais ni hapa kazi tu. Mwenyekiti, katika bodi yako mmejipangaje katika utekelezaji wa majukumu yenu katika kipindi cha mwaka mmoja unaoishia tarehe 5 ya Novemba?
Kwa kipindi kama cha miaka 3 hivi wote tunafahamu kwamba mamlaka ya bandari imekuwa na matatizo, pamekuwepo na malalamiko, na niseme kwamba kwa kipindi kama cha miezi 5 kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana mpaka mwezi wa 6, mamlaka ya usimamizi wa bandari haikuwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi iliyopo imeteuliwa na kuanza kazi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa naweza nikasema kwamba bodi ya wakurugenzi imekuwa kwenye utendaji karibu kwa kipindi cha miezi 4. Labda nieleze mambo ambayo tumefanya kwa kipindi hiki. Kama nilivyotangulia kusema kwamba utendaji wa kazi kwenye mamlaka ulikuwa ukilalamikiwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kama miezi 4 bodi ya wakurugenzi ilikuta kazi nyingi ambazo zilihitaji uamuzi wa bodi kwa ajili ya utekelezaji zilikuwa hazijafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo katika kupitia masuala hayo yote na katika kujaribu kuhakikisha kwamba mamlaka inafanya kazi yake vizuri, kuna masuala kama matano hivi ambayo tumeyapa kipaumbele. Swali la kwanza imekuwa ni kuimarisha rasilimali watu. Nikizungumzia kuimarisha rasilimali watu ni kuangalia muundo wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, kuangalia sera mbalimbali ambazo zinahusu ajira na utendaji kazi wa wafanyakazi, na hizi kwa kipindi hiki naweza nikasema cha miezi 4 bodi yetu imeweza kufanyia maamuzi mbalimbali na kuagiza management ya mamlaka yafanyie kazi. Swala la pili ambalo bodi imeliamua na kulisisitiza ni swala la mifumo ya uendeshaji, mifumo ya mawasiliano na mifumo ya kimahesabu. Mifumo iliyopo kwa wakati huu ni mifumo ambayo ilikuwa haiwezi kuzungumza. Kwa hiyo haina mawasiliano. Kwa hiyo hili swala tumeona kwamba ili bandari iweze kutekeleza majukumu yake vizuri, lazima iwe na mifumo mizuri na ya kisasa. Swala la tatu ni kuhakikisha, naweza nikasema ni uwekezaji. Uwekezaji kuhakikisha kwamba bandari zetu zinakuwa za kisasa. Uwekezaji katika kuendeleza, kupanua bandari vile vile na kwenye teknolojia Ambayo inatumika bandarini. Labda ndugu mtangazaji, nikueleze kwamba kwa sasa hivi mamlaka ya usimamizi wa bandari na wafanyakazi karibu 3750. Sasa kuna haja ya kuoanisha kazi zinazofanywa na watu na teknolojia inatumika kwa kiasi gani. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tumetilia mkazo, tumefanya maamuzi mbalimbali na kuelekeza management iweze kuifanyia kazi. Swala jingine la nne ni swala la ulinzi na usalama. Nadhani ndugu mtangazaji utakumbuka kwamba siku za nyuma swala la ulinzi na upotevu wa mali za wateja wetu lilizungumzwa. Kwa hiyo tumeona hili ni swala muhimu ambalo lazima lipewe kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunatunza ile mali za wateja wetu na mizigo. Kwa hiyo tuna maagizo ambayo bodi imefanya na kuweza kuiagiza management kwa utekelezaji wa mara moja. Na swala jingine ambalo bodi imelipitia na kulipa kipaumbele na kuagiza management ifanyie kazi ni swala la masoko. Tunaamini kwamba sio kwamba masoko sio muhimu, masoko ni muhimu, lakini ili uwe na masoko ukileta wateja lazima uwe umejipanga kuhakikisha kwamba mifumo yako inafanya kazi, wafanyakazi wako wanaweza wakahudumia na kutoa huduma ambayo inatakika, ili uweze kuwahudumia vizuri na usipoteze wao wateja.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Profesa, na labda nimsikie Engineer Kakoko ambaye yeye yuko katika management. Mmepokeaje hayo maelekezo ambayo yametoka kwenye bodi na kuyafanyia kazi katika mfumo ambao unatakikana?
Ndugu Prudence, mtangazaji, kwanza nishukuru kwa nafasi hii, lakini pia nishukuru mwenyekiti wa bodi, nadhani ameeleza sawasawa. Ni kweli kabisa kwamba wakati bodi inaanza kazi katikati ya mwezi Juni kulikuwa na mambo mengi mengi sana ambayo yalikuwa pale na tumeyakuta. Ameeleza maeneo yale matano ambayo bodi imeyapa kipaumbele na maelekezo aliyotupatia. Niseme tu kwa haraka haraka. Amezungumzia rasilimali watu. Katika rasilimali watu, jambo kubwa la kwanza tumefanya ni kujaribu kukutana kama wafanyakazi, kama management, tubadili ile tabia yetu tuliyokuwa nayo. Hili ni la msingi. Tunaiona serikali ikitupeleka kwa kasi, hapa kazi tu. Sasa na sisi katika kwenda na mwendo kasi ule, tusije tukaachwa na train au ndege. Tumehakikisha tunaangalia mabadiliko ya utendaji kazi ambayo naita mindset change, na hili linaendana na customer care, huduma kwa wateja. Kwa muda mrefu wafanyakazi wa serikali hatuna ile kacha ile ya kuhudumia mteja kama mfalme. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuhudumia. Kwa mfano tu haraka haraka nikitoa mfano, bandari imekuwa ikitakiwa na kumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu sana ifanye kazi masaa 24. Wakati bodi inakuja kuanza kazi na management kwa ujumla, tukitambua kabisa kwamba katika kipindi kile cha kuanzia Novemba kuja Januari, viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, walikuwa wameendesha shughuli pamoja na shughuli nyingi kubwa kubwa, lakini walikuwa bandarini. Wamefanya mageuzi makubwa kwenye bandari, wakianza kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi kuokoa mali. Sasa utaona katika mazungumzo mengine na taratibu walizokuwa nazo na Mheshimiwa Waziri baadaye hili la kufanya kazi masaa 24 lilikuwa muhimu. Imetuchukua muda kwanza kukubaliana kati yetu wafanyakazi kuangalia vikwazo ni nini, lakini tunapozungumza sasa hivi wote tumekubaliana hatuwezi tukafunga milango au tukafunga ofisi zetu kabla wateja wetu ambao wanawakilishwa kwa sehemu kubwa na mawakala wa forodha hawajamaliza kazi zao. Unaweza ndugu mtangazaji uje ututembee siku yote tu kwa muda wako hata bila kutupa taarifa. Njoo pale geti letu namba 2 saa 5, saa 6 usiku, saa 7.
Wale wateja wakimalizika, ndo sisi tunaangalia nje, tunakuta hamna anayekuja, hapo tunaweza tukakubaliana tufunge. Kwa changamoto tulionao sasa ni wao kureact, watu hawajatambua kwamba tumebadili hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha saa 9 usiku, saa 10 usiku, tutaandika invoice, tutatoa magari yao. Kwa hiyo ni moja ya mabadiliko ya haraka ambayo unaweza kuyaona kwenye mindset na customer care. Lakini yako mambo mengine kwenye rasilimali watu, yako mambo ya kutoa taaluma kwa ujumla, kwa maana ya mafunzo, kuendeleza watu kazini, hilo tumelifanya. Tuna programu kubwa. Bahati mbaya, kwa muda mrefu bandari walikuwa hawaajiri. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais tarehe 26 mwezi wa 9 alitembelea akawapa matumaini wafanyakazi kwamba ni bandari yenu, ni ya Watanzania, endesheni. Hilo lenyewe ni mafanikio, ndugu Prudence, kwa sababu watu walikuwa wamekata tamaa. Watu wamekuwa wakiambiwa miaka mingi kwamba bandari inauzwa, bandari inauzwa. Kwa hiyo utaona kuna mambo mengi yalikuwa ya kufanyika. Kwa hiyo hata ajira imebidi lishughulikiwe kwa sasa hivi. Ziko nafasi nyingine ziko wazi za msingi, ingawa wafanyakazi ni wengi. Tunaangalia utaratibu wa kuunganisha na mambo ya TEHAMA, lakini ziko nafasi za msingi. Kwa mfano, hatuna watu wa kutosha kwa makapteni waendesha meli. Tunao wazee wengine wana zaidi ya miaka 60, tumeingia nao mikataba kwa muda kipindi hiki ambacho inabidi tuajiri, tufanye training. Lakini liko jambo jingine ambalo tumeona la ushirikishwaji wa wafanyakazi. Sasa hivi tumeweka utaratibu wa kuwa na mikutano idara kwa idara, management yenyewe kama wakurugenzi kila mwezi, idara kila mwezi, na wafanyakazi kwa ujumla, na kukutana na chama cha wafanyakazi. Hii yote ni kwa ajili ya katika kutoa ile elimu, lakini kuona kwamba tunawapa motisha. Mwisho katika rasilimali watu ni la msingi. Kama alivyosema mwenyekiti, kipindi kile cha mwezi wa 12, mwezi wa 11, mliona serikali ilivyoingilia na kuona upotevu wa mapato, ilichukua hatua kwa wale wafanyakazi ambao kwa bahati mbaya hawakuwa waaminifu, ambao hawakuweza kukusanya maduhuli na kuyapeleka serikalini. Wengine walisimamishwa. Sasa zile zote ni masuala ambayo bodi imeyakuta yakiwa yamesimama. Tulichofanya tumeweka kamati mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kwa taratibu za nidhamu ya wafanyakazi. Sasa hivi ziko kamati za uchunguzi zinakamilisha kazi zao, na tunao imani mwishoni mwa Novemba tutakuwa tumeshafanya uamuzi, kila mtu amepata haki yake kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu atakayokuta. Kwa hiyo hilo rasilimali watu tunalisema, Mheshimiwa mwenyekiti amelizungumzia, kwa sababu rasilimali watu ndo rasilimali ya kwanza kabisa, unaweza kusema zaidi ya 50%.
Ndio, na hao wafanyakazi zaidi ya 3,750 hawa ulionao ndo wale wale wengi wao waliokuwa katika kipindi kilichopita na kusema kwamba kukawa na mianya ya upotevu wa mali. Sasa umefanya nini mpaka uhakikishe kwamba utakusanya mapato kwa wingi na kuziba hii mianya? Hao watu umewafanya nini?
Kama nilivyozungumza, nadhani la kwanza kabisa wafahamu ile ambayo wenzangu chama cha wafanyakazi wanasema taharuki ilitokana na nini. Tusije tukakaa tukailaumu serikali kwamba iliingilia. Hawa wafanyakazi karibu wote naweza kusema ndio waliokuwepo. Sasa ni lazima, na tumezungumza nao na wamekubali, wanaelewa kabisa kutokana na mazingira ambao wao wanasema ndio yaliyokuwepo, walifanya vile, lakini wao ndio waliohusika. Kwa hiyo tunapozungumzia taharuki ilitokana na wafanyakazi na management. Kwa hiyo waelewe kwamba huko ndo tulipokuwa, sasa tunatakiwa kwenda uelekeo huu. Kwa hiyo la kwanza ndio nilosema tumejaribu kuwaeleza na kuelimisha na wao wenyewe wazungumze. Nikikwambia ukweli, wote wanakubali kwamba wako tayari kubadilika. Wote wanaelewa kwamba kulikuwa na tatizo, wanaelewa kwamba walichangia katika kuleta ile tatizo na wanaelewa. Lakini kama kawaida statistics zinaonyesha wako ambao labda wanaweza wasiweze kwenda na kasi hii. Baada ya kuelimisha, tutaangalia, tutawashauri, na kama haitawezekana basi wako ambao itabidi wapishe nafasi zao. Lakini kuna nafasi ambazo Wale ambao wamesimamishwa na labda hawataweza kurudi tena kazini itatakiwa zijazwe. Nadhani ndio maana mwenyekiti amezungumzia bodi imefanya kazi ya kuangalia muundo kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha, lakini pia wameangalia